Subscribe, like na comment.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين وبعد. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jana katika darsa yetu tulizungumza kuhusu moja ya malengo matano ya msingi ambayo kila binadamu anapaswa awe amejiwekea. Tulizungumza kuhusu lengo la kujiwekea utaratibu wa afya nzuri. Tulizungumza kwa kirefu, tukaona kwamba ulimwengu wa kimataifa na nchi zetu zote zimejiwekea malengo ya kiafya. Ndo tukaona kuanzia mwaka 2000 mpaka 2015 katika malengo ya millennium ambayo ni 8, malengo ambayo yalilenga moja kwa moja suala zima la afya ni matatu katika hayo manane: lengo la 4, la 5 na la 6. Lakini baada ya kuisha yale malengo ya millennium, malengo 8 ambayo deadline yake ilikuwa ni 2015, ulimwengu sasa umesaini malengo mengine 17 yanaitwa Sustainable Development Goals, malengo ya maendeleo endelevu. Katika malengo haya tumeona kwamba lengo namba 3 na namba 6 yamelenga moja kwa moja masala ya afya ya binadamu, lakini mengine yanaweza kuwa kwa namna isiyokuwa ya moja kwa moja vile vile yanalenga afya ya binadamu. Tunafahamu fika kwamba ulimwengu wa kibepari unapolenga kuhusu afya ya walimwengu, nchi inapolenga kuhusu afya ya watu wake, ni kwa sababu mtazamo wa kibepari, binadamu ni human resource, ni rasilimali, wanaita rasilimali watu. Na maana ya kuitwa ni rasilimali ni kwa sababu ulimwengu wa kibepari unatizama zaidi katika uzalishaji. Kwa hivyo mtu afanye kazi, kwa sababu asipofanya kazi hakuna uzalishaji, na kama hakuna uzalishaji, hatimaye wale waliojilimbikizia mali mabepari ambao wanamiliki asilimia kubwa ya uchumi wa dunia hawatopata. Kwa hivyo binadamu hata kujiua mara nyingine hutizama kwamba anapoteza rasilimali muhimu ya nchi inayoweza kuongeza uzalishaji. Kwa hivyo hutizamwa zaidi kwa kile anachokitoa. Kwa hiyo thamani yake ni uzalishaji wake, na anapokuwa hawezi kuzalisha, basi analeta athari kubwa kwa watu binafsi walioshika uchumi wa dunia, lakini kwa serikali na nchi zetu. Na ndipo ilipokuja hata thakafa ya bima ya afya ambayo sasa hivi kwetu ina nguvu sana, kwa sababu mfanyakazi anapokuwa kila mara anatafuta namna ya matibabu, hana uhakika na matibabu, huathiri kazi.
Na uzalishaji katika ile idara aliyokuwepo. Kwa hivyo kuhakikisha afya yake, lakini si kwa sababu anapendwa sana, lakini kwa sababu tu isiathiri uzalishaji. Sasa hatusemi kwamba ni kitu kibaya, lakini tunasema kwamba binadamu ikiwa atatizamwa kwa engo hiyo tu ni makosa. Anatizamwa kwa thamani tu ya uzalishaji wake, lakini si kwa sababu ya kiutu na ubinadamu. Mtume alipotuambia ightanim khamsan qabla khamsin, yazingatie na utumie fursa ya mambo matano kabla ya matano, ni kwa sababu alitaka tutimize yale malengo yote, malengo ya ibada, malengo ya kujenga shakhsia yako, malengo mengine ya kazi na elimu kama tutakavyoyaona mengine yaliyobaki, kwa maana ya kwamba binadamu atumie fursa ya afya yake kabla ya kupata maradhi ambayo yatamzuia kumwabudu Mungu, yatamzuia kufikia malengo yake mengine ya kibinadamu. Sasa haya tuliyazungumza jana katika darsa nzima na tukakomea hapo. Leo tuingie katika lengo jingine ambalo ni lengo namba 4. Linaitwa kwa lugha ya Kiarabu al-ahdafu al-mihani, yale malengo yanayohusiana na elimu na kazi ya mtu. Katika mkusanyiko wa malengo matano tuliyosema, kuna lengo hili. Hili linakusanya elimu ya mtu na ile kazi yake. Na hapa elimu hatuzungumzii kumiliki vyeti, kwamba una cheti, una diploma yako, una cheti, una degree yako, una cheti, una master yako, una PhD yako. Tunazungumzia maarifa uliyoyasomea, imma kinadharia au kivitendo. Haya ni malengo ya binadamu. Lakini kinachoshangaza sana ni kwamba katika utafiti uliofanyika Marekani, asilimia 80 ya walioingia katika vyuo vikuu kusomea fani mbalimbali, walipokuja katika maisha ni asilimia 20 tu waliofanya kazi zinazoambatana na taaluma waliosomea. Yaani asilimia 80 nzima wamesomea jambo moja na maisha yao wamefanya kazi nyingine kabisa, kinyume kabisa na fani walioisomea. Hatuna utafiti wa huku kwetu, lakini tunaliona hili. Mwingine ni mwalimu, kasomea ualimu vizuri, lakini mfanyabiashara, lakini ni pengine mkulima tu, kaamua kufanya kazi ya kilimo. Na wapime hawa katika jamii, utawaona ni wengi. Bwana yule ni msomi bwana, kafika chuo kikuu, lakini kazi anayoifanya haifanani na ile taaluma yake. Swali ni kwamba huyu tangu mwanzo alikuwa na malengo au hakuwa na malengo? Au alikuwa na malengo kisha akabadilisha baadaye? Kisha unajiuliza swali kwamba kilichomfanya abadilishe ni nini? Je, ni vikwazo alivyovipata katika kufikia yale malengo? Au basi tu alitaka aingie na yeye chuo kikuu kama wengine, kisha baada ya pale maisha akayaona ni kitu kingine, ni uhalisia mwingine kabisa, ukamsukuma katika jambo jingine. Ni wangapi walioingia vioni hauza wakasoma na wakatumia muda mrefu, lakini katika jamii hata kanzu na kofia hawaitaki, shughuli zao nyingine kabisa. Suala ni kwamba walipoingia chuoni walikuwa na malengo gani? Kwa nini yakabadilika? Lakini swali jingine, wewe mwenyewe umewahi kujiuliza una taaluma gani? Hatukusudii cheti gani. Narudia kusema, kama umesomea umakenika, kama umesomea masala ya ufundi wa umeme, chochote kile ulichojifunza, una taaluma gani ambayo ulitumia muda wako kuisomea? Je, Je, unafanya kazi zako sasa hivi kwa kulingana na ile taaluma uliyosomea? Sasa wataalamu wanasema ni muhimu sana mtu anapoweka malengo asifikie njiani akarudi nyuma, aende hata kama kuna vikwazo, kwa sababu hakuna malengo ambayo hayatokuwa na vikwazo. Na mara nyingi tunatoa mfano wa kwamba simba anapomlenga mnyama fulani, akishaanza kumfukuza, kumwandama mnyama yule, kama masafa baina yake na yule mnyama pengine ni mita 10, kisha hapa katikati kwenye mita 2 akapita mnyama mwingine mbele yake, hawezi kumwacha yule akamwandama huyu mwingine, atakwenda mbio na yule aliyomwandama, kwa sababu tayari amesha focus, ameshalenga pale. Kuna alimu mmoja katika historia anaitwa Yahya ibn Yahya. Huyu alikuwa ni katika maulamaa wa Spain, kwa sababu tunafahamu Hispania Uislamu uliishi kwa umri mrefu kule na pakazalishwa maulamaa wengi. Huyu alipotoka katika mji wake kwenda kusoma nje ya Spain, alikwenda kusoma kwa Imam Malik. Siku hiyo vijana wenzake wakiwa wamejaa katika holi lile ambalo wanasoma, wakasikia taarifa huko nje kwamba kuna tembo. Tembo amepita katika ule mji. Sasa wakati ule hakuna ma TV wala nini kuona tembo yukoje. Wengine wakimsikia tu tembo, wengine wakimuona kwa kuchorwa tu. Kwa hivyo hakuna kijana ambaye hakutoka mbio na yeye kwenda kumtizama tembo. Huyu Yahya akabaki hakutoka. Kisha Imam Malik akamuuliza, vipi, mbona hujatoka na vijana wenzako kwenda kumtizama tembo? Akasema, mimi nimekuja katika mji huu kutafuta elimu na wala sio kushuhudia tembo. Imam Malik akamuita aqil ahli Andalus, huyu ndio mwenye akili katika watu wa Spain, manake akampa jina hilo. Lakini ni kwa sababu Imam Malik alielewa upeo wa kuelewa kijana yule na namna ambavyo anajali malengo yake. Sasa sisi wengi huishia njiani, tukavuka, tukaanza hili tukaliacha, tukarudi. Ukimuuliza mtu una malengo gani katika maisha, anahitajia muda afikirie. Ni aibu. Yaani mtu hujafikiria unataka kufika wapi, hata kama umri wako ni miaka 50 na ni 60 na kama kweli hukuwahi kujiwekea malengo, bado una nafasi ya kujiwekea malengo, kama tutakavyoona kwamba malengo yana mafungu, mafungu yanayojali muda. Kuna malengo yenye muda fulani, kisha yenye muda fulani, yenye muda fulani. Kwa hivyo kwa mujibu wa yale mafungu ya muda yanayohusu malengo, hata mtu wa miaka 60 ambaye hakuwahi kujiwekea malengo ana eneo fulani ambalo bado ana nafasi ya kujiwekea malengo, na pengine insha Allah kabla hajaondoka hapa duniani na yeye akasema nimefanikiwa katika malengo yangu. Kwa hivyo aliyechelewa ni yule aliyokufa, lakini madhali bado uko hai, hujachelewa. Sasa wewe kama binadamu na unaishi na binadamu wenzako wengi, unahisi kwamba wewe ni mtu wa kawaida tu au ni mtu tofauti? Na hapa nazungumza kwa maana ya kwamba umefanya au utafanya jambo tofauti katika jamii. Yaani sisi wengi ni watu wa kawaida, tumezaliwa kawaida, tunaishi maisha ya kawaida na tunakufa kawaida tu. Umezaliwa, umesoma masomo ya kawaida, umeoa, ukalelea watoto wako kama wanavyolelea watu wengine, kisha ukafanya kazi yako, ukastaafu, ukafa. Ukafa kawaida pia. Kwa hivyo wewe katika jamii status zako ni kwamba ni mtu wa kawaida.
Je, wewe ni miongoni mwa watu wa kawaida au ni katika watu ambao wamefanya au watafanya jambo ambalo si la kawaida la jamii kuwakumbuka? Taban, wataalamu wanasema kwamba ili umma uweze kuibuka na kuweza kuwa na maendeleo, uweze kuamka, hauhitaji watu wote wawe si wa kawaida, wawe ni watu ambao wanaweza kufanya jambo la ziada. Unahitaji 2% tu ya watu ambao wanaweza kumobilize wengine, watu ambao wana upeo wanaweza kuitwa kwamba wamefanya jambo ambalo si la kawaida. Haihitaji watu wote, 2% tu. Lakini swali ni kwamba kwa nini wewe usiwe katika hiyo 2%? Ni marufuku? Kila mmoja anaweza kuingia katika 2% hiyo. Sasa ikiwa umekubali kuwa umezaliwa kawaida, utaishi maisha ya kawaida na utakufa kifo cha kawaida, kwa hivyo itakuwa ni kawaida sana kuondoka kwako, hakuna athari katika jamii. Lazima mtu aseme nimeweka athari tofauti na binadamu wengine. Sasa iko katika level mbalimbali. Ndugu na jirani waliokuzunguka lazima wahisi hali ya tofauti ya kifo chako na watu wengine, wawe na jambo la kusema kwamba bwana huyu kaondoka, tumekosa nini, angalau katika level ya familia na jirani na wengine. Yani kuwa mtu ulioacha alama. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa Muhammad, angekuwa ni mtu wa kawaida, tusingefikiwa na athari hii ya Uislamu. Sayyidina Ali angekuwa ni mtu wa kawaida, hakufanya jambo jipya la kusemwa la kubaki, tusingefikiwa na athari zake tulizofikiwa nazo. Imam Hussein ambaye tunaishi katika siku zake hizi, lau angekuwa ni mtu wa kawaida, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba si kuna walombaya Yazidi, si kuna walokubali matokeo na historia haijawakumbuka na hawana nafasi yoyote. Lakini kwa sababu alitofautiana na wengine na kuamua kufanya lisilokuwa la kawaida, kuacha athar, ndiyo maana sisi leo hii tunaathirika naye. Sasa tofauti baina ya mtu wa kawaida na asiyekuwa wa kawaida ni nini? Asiyekuwa wa kawaida ni mtu anayeweka malengo, lakini anaweka mikakati ya kuyafikia, anaishi malengo. Hiyo ndio tofauti itakayo kutenganisha wewe na asiyekuwa wewe. Sasa mtu kuuza pipi, kuuza karanga, kuuza magazeti si aibu ikiwa ana malengo, ana focus, yani yuko njiani, yeye hajafika. Kuna tofauti ya mtu ambaye ameamua kuuza karanga na ameshafika yeye, yani kishamaliza biashara yake ni kuuza karanga. Huyu ni mtu mdogo, hawezi kuwa tofauti. Lakini kuna mwingine lengo lake si kuishia kuuza karanga, si aibu akiuza karanga, pale yuko safarini, anasafiri na malengo yake. Na hapo ndipo tunaposema kwamba elimu na kazi ya mtu vinaweza kumtofautisha katika jamii. Sasa wewe inaweza ikawa maarifa yako ni madogo, lakini kazi yako unaifanya vipi? Kama umeamua kuwa seremala, ifanye kazi yako vizuri, yani kuwa maridadi katika kazi yako. Kama umeamua wewe kazi yako itakuwa ni udereva, ifanye vizuri, kwa sababu hata anayemuendesha rais ni dereva vile vile. Lakini tofauti yako na yeye ni nini? Ni hodari na makini katika taaluma yake hiyo. Kwa hivyo ukiwa ofisini na wenzako, kazi ni ile ile, lakini unaweza ukawa si wa kawaida, kwa sababu unaifanya kazi yako kwa umakini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, Anasema katika hadithi maarufu, anasema inna Allaha yuhibbu abdan idha amila amalan an yutqina, Mwenyezi Mungu anampenda mja ambaye anapofanya kazi yake, anapofanya kazi amalan nakira, kazi yoyote ile aliyopewa, kuwa anaifanya kwa umakini, an yutqina. Sasa kwa nini mtu anapandishwa cheo na anafanya kazi na wenzake? Yeye ni mwalimu kama wengine, yeye anafanya kazi wizarani kama wengine. Hichi alichokisema Mtume, itqanul amal, kuifanya kazi yako kwa umakini. Mtu mwingine hata surale tu havai vizuri, surale yake tu haivai vizuri. Sisi walimu tunasema kwamba mara nyingi unaweza ukamfahamu mwanafunzi alivyokuwa kutokana na daftari lake tu. Likiletwa pale chafu chafu, jalada kipande imekatwa, juu ameandika vitu vingi, anachora michoro yote, anaandika kila kitu kwenye daftari lake, halina mpangilio. Unasema huyu mwanafunzi hana nidhamu hata katika maisha yake. Huyu ukiingia chumbani kwake utakuta shuka limetupwa kule, mto uko kule, akiamka yeye anarusha tu vitu, hafanyi usafi. Kwa hivyo lile daftari linatafsiri maisha yake. Sasa wewe suruali yako tu huwezi kuivaa vizuri, vifungo tu huwezi kufunga vizuri, nywele tu huwezi kuweka sawa sawa ukachana. Kwa hivyo Mtume anasema maana yake ni kwamba hata ukiingia kuoga, oga sawa sawa. Hiyo ndo maana ya hadithi ya Mtume. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanaweza kumfanya mtu akawa baina ya wenzake, lakini akawa tofauti na wenzake. Ajiwekee malengo, lakini hayo malengo vile vile ahakikishe kwamba anayaandama. Sasa hii ni kwa upande wa elimu ya mtu aliyosoma. Bila shaka alisoma kwa dhamira fulani, lakini anapotenda na kuwajibika kwa mujibu wa taaluma aliyosomea. Na hapa kwa wale ambao ni wazee, wawatizame watoto wao mapema. Usimlazimishe mtoto malengo. Mimi nataka uwe daktari wewe, mimi nataka uwe mhandisi. Msikilize kwanza, anataka kuwa nani? Kwa sababu wataalamu wanasema mtu akipenda fani na taaluma, akiwa ameipenda mwenyewe, ni rahisi sana kuifanya vizuri. Mmoja katika maulamaa Tanzania, sitaki kumtaja jina lake, ni dokta, ni mtaalamu, lakini ni dokta wa medicine. Aliyemtaka awe dokta, daktari wa masala ya afya ya binadamu ni baba yake. Bahati nzuri baba yake namfahamu, tumewahi kukaa kuzungumza naye muda mrefu, lakini panasemwa kwamba yeye ndiye aliyemtaka mwanae awe daktari, lakini mwanae hakuwa anapenda kuwa daktari. Lakini kwa kumtii mzee alisomea udaktari mpaka alipokuwa daktari akamwambia mzee, nishamaliza kazi yako. Akaenda kusomea taaluma ya kidini, ni shekhe mkubwa. Kwa hivyo ilikuwa shahada ya baba yake, ile si ya kwake. Alipommalizia baba yake akamwambia hii tayari bwana. Sana sana tu akienda katika misafara ya hija anasaidia na yeye wagonjwa kidogo, kutoa mawazo nini, lakini yeye ni shekhe wa kupanda mimbar, ni shekhe mkubwa. Kwa hivyo msikilize mtoto, kisha kama wewe una mawazo tofauti na yeye, mkinaishe, usimwamrishe, mkinaishe, akinai apende. Huyu anaweza kwenda vizuri na malengo yake. Nadhani mmesikia katika vyombo vya habari na mnasoma hata katika mitandao ya kijamii ya binti ana miaka kiasi 32 33. Binti huyu wa Kichaga anaitwa Hilda, ambaye ni pilot tena wa ndege kubwa, na ameanza kazi yake ile akiwa na miaka 22. Nilikuwa nikisoma historia yake na vipi alitokea kuwa yeye ni pilot. Alikuwa akisafiri na wazazi wake kutoka Kilimanjaro kwenda Dar es Salaam kwa ndege. Akawa anajiuliza mara kwa mara, ndege hizi zinarushwa vipi na kuwaje kipande hichi cha chuma kikawa angani hivi? Akapenda awe vile.
Wazazi wamemhimiza sana aache kwa sababu nyingi. Miongoni mwa sababu hizo, gharama za kumsomesha mtu taaluma ile ya kurusha ndege. Lakini alikuwa na israr, alikuwa ameamua malengo yake ni yale. Na yeye anasema mimi malengo yangu tangu nikiwa mdogo niendeshe ndege za Emirates. Mpaka sasa hivi anaendesha ndege za Nigeria takriban, yuko nje ya nchi, lakini bado anasema nitafikia mahala niendeshe ndege zile, ndege kubwa maarufu. Sasa hivi ndivyo mtoto anavyoweza kusindikizwa katika malengo yake, na mzazi amsikilize mapema. Pengine mapema anaweza kuwa na malengo madogo, lakini kila anapokuwa anaweza kukua na malengo yake. Yale malengo anayoyapenda yanaweza kumsafirisha vizuri kufikia huko. Sasa tunamalizia darasa yetu kwa kudokeza kuhusu lengo la mwisho, nalo ni alhadafu ash-shakhsi, malengo binafsi. Hapa wataalamu wanasema maana yake ni malengo ya kumjenga mtu binafsi. Unataka uonekane vipi wewe? Ndugu zangu, kawaida ukimtaja mtu katika jamii, sisi sasa hivi tunafahamiana sote. Ukisema Sheikh Siraji, mbali na mtu kujenga ile sura yake na namna alivyokuwa, kinachoakisi kingine ni tabia yake na muonekano wake. Hichi ndicho kinachokuja. Kwa hivyo huoni sura yake tu, unaona vile alivyokuwa na muamala wake na watu. Hili ndilo linakuja haraka. Fulani unaona zile tabia zake haraka. Sasa katika mambo yanayoweza kumpa mtu faraja katika maisha, faraja katika maisha ni kujenga mahusiano mazuri na ya heshima na jamii inayomzunguka. Yaani hili linakupa position, nafasi fulani katika jamii. We nafasi yako ikoje katika jamii? Nafasi yako ikoje? Heshima yako inapandishwa na maadili yako, inashushwa na jamii kutokana na maadili yako. Sasa hili wamelisema ni lengo kwa sababu lina athari kubwa. Jamii inaweza kukukera mpaka ukakosa faraja katika maisha, lakini jamii haikukeri tu bila sababu. Mmoja katika maulamai wanatoa kisa cha mtoto aliyekwenda katika eneo la pango kubwa lilokaa wazi, kisha mbele limezibwa kule. Mtoto yule akawa akizungumza, akitoa sauti, hey, anasikia hey. Nani wewe? Anasikia nani wewe? Mshenzi wewe? Anasikia mshenzi wewe. Akarejea kwa babake akamwambia, mimi nimefika pale, kila nikimtukana nikimsemeza huyu bwana ambaye simuoni ananijibu, maanake ule mwangwi. Baba yake akamwambia, hayo ndio maisha. Ukitukana utasikia matusi, ukisifu utasikia sifa. Maisha yote yako hivyo. Ikiwa utazungumza maneno mazuri, kitakachorejea kwako ni kizuri. Ikiwa utatoa mabaya, kitakachorejea kwako vile vile ni kibaya. Hiyo ni sunna ya maisha. Sasa pale ndipo utakapopatwa na kile tulichokisema depression na stress katika maisha, iktiab. Jamaa hawanipendi, watu hawanipendi, hawanikubali. Lakini tizama kasoro zako, umewafanyia nini? Umeishi vipi na wao? Hili ndilo linaloweka position ya mtu katika jamii. Jipime wewe, una nafasi gani katika jamii, kuanzia ndugu zako. Kadri gani mkeo anakuheshimu, watoto wako wanakuheshimu, kadri gani ndugu jamaa mnavyohusiana, kadri gani jirani wanakupokea. Mnaweza mkazaliwa nyote tumbo moja, lakini jamii ikawatizama tofauti, kila mmoja akachukuliwa na jamii kwa namna tofauti, kwa sababu ya namna alivyojiweka katika jamii. Sasa suala ni kwamba, je, binadamu anaweza kubadilisha position yake katika jamii? Anaweza abadilike tu katika kuamiliana na watu, Ile nafasi yake vile vile itabadilika. Leo napenda tukomee katika hili, tumelidokeza, tutamalizia insha Allah katika darasa yetu ijayo, na kisha tutaendelea. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Ndiyo mabwana, kama kuna swali lolote katika haya tuliojifunza leo. Bismillah, karibu.
Shekhe, hapo umetufundisha iko ndio namna ya maisha, kwamba utakavyojitoa ndivyo utakavyojibiwa.
Naam. Naam.
Nini nafasi ya watu wenye hasadi katika hilo?
Nafasi ya watu wenye hasad.
Maana kuna wengine wewe unatoa kizuri atakurudishia kibaya kwa sababu ya hasadi.
Naam. Taban hali hiyo ipo vile vile. Kuna watu ambao wanaitwa ni salbiyin, watu ambao wana negative attitude. Hata ukimsaidia vipi haridhiki, hakinai. Lakini hizi ni hali ambazo ni exceptional, ni vighairi kwamba kuna hali kama hizo za mtu ambaye yeye kabeba ubaya tu, hata akifanyiwa wema hawezi kurudisha wema na haridhiki hata kwa ihsani anayofanyiwa. Hawa watu wapo, na hata ukiwasaidia sana, siku ukiishiwa anasema alikuwa akijidai, lakini wewe ndio uliowasaidia. Kwa hivyo hii hali ipo katika jamii, lakini ukisoma Qur'ani, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, kwa maana ya kwamba kila unapofanya wema malipo yake ni wema. Bali Qur'ani inatufunza kwamba hata yule anayefanya ubaya, namna ya kumshinda ni kumfanyia wema. Kiasi Qur'ani inasema kaannahu waliyun hamim, awe kama vile rafiki wa karibu. Mandhari ya kawaida ya binadamu ni kwamba umeshindwa, lakini uhalisia wewe ndio ulioshinda. Kwa sababu gani? Umerudisha wema mahali pa ubaya. Kwa hivyo utaweza, kwa lugha ya kisaikolojia anasema ile taka, ile energy ya wema itashinda energy ya uovu, kwa sababu wanasema wao kwamba energy ya wema ina nguvu mara elfu kadhaa kuliko ya uovu. Hii ni lugha ya kisaikolojia, ilmu nafsi. Kwa hivyo ndivyo Mtume alivyotufunza na ndivyo walivyoishi Ahlul Bait. Na mara nyingi tukiwa katika darasa kama hizi, katika siku hizi za Imam Hussein, tuone mifano ya Imam Hussein ya kunywesha maadui zake maji, mpaka kuwanywesha mifugo yao, kuwafanyia ihsani zote wale waliokuja kumuua. Hii ni maana yake ni kurejesha jema mahali pa ovu, na wewe utasalimika hata kinafsi, hutokuwa katika mapambano. Ndugu zangu, unapopambana na mwenzako mnavutana, anayeumia nani? Nyote wawili mnaumia. Unaporudi ndio tunasema kwamba kama mpira unaupiga ukutani kisha haurudi, mchezo unaendelea. Kwa hivyo wewe mwenyewe unaendeleza ule mchezo kwamba mpira ukija unapiga na yeye anapiga. Kwa hivyo ule mvutano unaleta maumivu kwa pande mbili zote, na wewe ni sehemu katika kuendeleza yale maumivu. Lakini unapoamua kwamba wewe hurejeshi, unakuwa mwema, unatangulia kutoa salamu, kila unayekutana naye wewe ni wa kwanza kumsalimia, pale wewe unapunguza zile tension na ule mvutano kwa upande wako, unasalimika wewe. Ndio maana tunazungumza hata kusamehe ni afya kwako, kabla ya kwamba unapata thawabu vile vile. Wallahu a'lam. Naam.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟